Mzee Utopolo, unasikia bwana wadada wanavyosema?
Mimi kwanza, unajua nikiwa kama rais wa wote Tanzania, mzee wa panchi, huwaga sinaga kelele nyingi. Unajua hakuna timu ambayo inaitwa Azam duniani hapa. Mimi ninavyojua Azamu ni wauza juisi aka wafunga madishi.
Hamna timu Azam.
Sasa siku ya leo Dar es Salaam kule nimerudi, nimekuja mkoani Tanga, watu wa Dar es Salaam wameniagiza, wakwambia madishi ya Dar es Salaam yameyumba, kwa hiyo tunaombeni mkaturudisha watu wetu waje kutufungia madishi huko. Wameniagiza tena kwamba kwenye viwanda vya Azamu nasikia juisi zimepungua, yani mambo ya kutengeneza juisi yameshapungua. Kwa hiyo tunaombeni mkaturudishia wale watu. Kwa hiyo Azamu naweza nikasema kwamba kwenye mpira huu kavamia mtumbwi wa Vigengo.
Wanatamba na Faisal Salum.
Nimekwambia hivi, ukimwangalia Faisal ndani ya moyo, moyoni Yanga, nje ndo Azamu, na kule Azamu kaenda kupiga, kaenda kapata pesa. Sasa nikwambie huyo Feitoto. Feitoto nakuja kwenye misemo sasa ya wahenga sasa. Kuna msemo wa wahenga hapa unasema kinyago ulichochonga wewe mwenyewe sidhani kama kinaweza kukutisha. Na mimi nakuahidi nikiwa kama rais wa yote Tanzania, nimetoka pande za majua, nimekuja mkoani Tanga. Waja leo waondoka leo leo. Inategemeana umekuja na kimbinyiko au sijui umekuja na usafiri gani. Feitoto huyu na ambaye nimemfunza mimi mwenyewe mpira. Huyu Feitoto huyu nimemkusha na mabosi kutoka Zanzibar kule mimi mwenyewe. Akinifunga hata goli la offside.
Ndio.
Sasa naomba refari wa leo awe fair. Goli lile liwe limekubaliwa au lijakataliwa. Yani awe fair. Yani limeingia pap, liwe limekubaliwa limekataliwa. Naomba Feitoto baada ya mpira kuisha, kipenga kimepulizwa.
Ndio.
Feitoto kapata hata goli la offside.
Toa hadi.
Naomba nifuate hapa milangoni na motokea humu. Na mkabidhi 200,000 papo papo.
Tuonyeshe. Tuonyeshe 200,000.
Sasa hivi nina advance.
Advance shilingi ngapi?
Sasa hivi na advance isiyopungua kama 50, 60, 70.
Shilingi ngapi advance? Ipo hapa kweli?
Hii hapa. Feitoto huyu ambao Feitoto huyu nimemfunza mimi mwenyewe.
Akishinda leo. Akifunga goli leo.
Kinyago nilichochonga mimi mwenyewe kije kinitishe.
Ndio.
Asa leo Feitoto nakwenda kumuonyesha kazi kwenda kufanya. Aiza enda kafunge madishi au auze juisi. Na Bangala wasaidiane kubeba mideli ama juisi.
Toa hadi.
Feitoto huyu sasa nikiwa kama rais wa wote Tanzania, Feitoto akinifunga hata goli la offside, leo limekubaliwa, limekataliwa, mpira ukiisha pap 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 pap. Namkabidhi pesa hizi hapa.
Onyesha kule waone.
Hii hapa nampa Feitoto hizi hapa pesa, nampa Feitoto hizi hapa pesa, nampa hizi hapa Feitoto.
Shilingi ngapi?
Huyo huyo Feitoto hizi hapa nampa Feitoto. Tena namuongezea na namuongezea na nyingine.
Bwana mzee Utopolo tutakutafuta. Nyingine.
Feitoto huyu huyu nyewe ambaye nyewe wanatupigia kelele, wanakombea na Feitoto. Akinifunga hata goli la offside.
Unampa hela.
Pesa hii hapa.
Imeongezwa.
Zote nampa mimi.
Wananchi hamna shida nyinyi.
Zote nampa mimi Feitoto.
Zote.
Nimekwambia Feitoto tena sio mpaka liruhusiwa na refari. Yaani hata goli la offside. Yaani leo limekubaliwa, limekataliwa. Nimekwambia Faisal mpira ukiisha, kipenga kimepulizwa. Angalia miwani mbili na mkabidhi pesa zote hizi hapa ondoke nazo.
Shilingi ngapi unahitaji hapa?
Hii hapa iko haraka haraka, hapa kuna 50 haraka haraka, hapa kuna 50. Sawa eh? Alafu hapa kuna shilingi ngapi hapa? Hapa kuna shilingi jumla 80. Jumla 80.
Bosi.
Alafu Feitoto huyu.
Bosi.
Alafu Feitoto huyu. Naweza ngoja Feitoto huyu na mkama.
Nakuitia Feitoto anashika hela. Bosi. Bosi shabiki.
Nampa na kitu. Nimekwambia nampa na kitu.
Kuna utata ndio.
We, nimekwambia hawezi kuja.
Akakataa. Anaogopa. Anaogopa.
Hawezi kuja.
Anaogopa.
Anaujua muziki wa Yanga nimekwambia. Hivi we.
Hakuna shabiki wa Azamu umri ule pale.
We Azamu hawa tulikujana kwenye Azam Federation kwenye finali.
Ndio subiri, subiri. Finali.
Wakasema Yanga hii bila Mayele tunaenda kuchukua ubingwa. Mwisho wa siku sasa mkoa huu una raha yake, ukikosa ubingwa unabeba hata machenza. Sasa muulize baada ya ule ubingwa, baada ya nani mechi ile kuisha. Tunaona sasa Yanga kaondoka na kombe la Azam Federation, Azam kaondoka na machenza hapa.
Ndio. Bwana Paps, kesho Simba kapita.
Na Simba mama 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 yule ndo namtamani mama mama mama. Yani yule, yani sikiliza. Zuchu kaimbaje kule? Wewe kuna wimbo mmoja wa Zuchu unaimba kule. Hani, oya, kuna wimbo wa Zuchu unaimba. Wewe kuna wimbo wa Zuchu unaimba kule. Hani akaja.
Kaja. Hajakuogopa amekuja.
Alafu uzuri ngoja.
Pole. Wamekufanya nini kwani bosi shabiki? Wamekufanya nini?
Wanachofanya hawa jamaa wananifanyia vurugu sana ise.
Pole.
Kwa sababu kwanza wao wenyewe wanatambua kwamba Azam FC kwa namna ambavyo tuko na kikosi kikochukua bora, ingawa jamii tunaenda kuchukua.
Wamekufanya nini hebu sema?
Hawa wananifanyia vurugu, kila mshabiki anataka kama anataka kunibia, anakuwa maki. Yaani kama anataka kunibia hawa.
Mashabiki wa Yanga waambie, waambie.
Mashabiki wa Yanga kama anataka kunibia kabisa hawa. Ndio.
Waambie.
Na naomba niwaambie kwamba Azam FC msimu huu tumekuwa bora zaidi kwa sababu tumesajili wachezaji waliokuwa bora zaidi. Nakwambia Young Africans ilikuwa ni ya msimu uliopita. Kumbuka wachezaji wake muhimu, watu wake muhimu ambao wameifanya Yanga ifike ilipofikia hawapo. Tunazungumzia kuanzia kocha, kocha msaidizi, tunapata wachezaji muhimu, yani Kitomo Bangala, Faisal Salum Feitoto, Fiston Kalala Mayele, Shabani Juma ni moja kati ya wachezaji ambao walikuwa na best quality ambao wamefikisha pale Yanga.
Ndio. Anakusikia? Ndio.
Kwa hiyo Azam FC ndio tuko bora zaidi. Wao wamesajili wachezaji wa kucheza nini amapiano.
Amapiano.
Yaani nyie msimu huu mtajifunza kucheza amapiano basi.
Alafu uzuri umeniitia huyu mtu.
Kaja.
Huyu mtu nilikutana naye kwenye fainali ya Azam Federation. Tumekaa naye jukwaa kwenye jukwaa tukacheza ngoma pale. Nikamwambia siku leo na kudunda na kurudisha Dar es Salaam kaendelea kutengeneza madishi. Mwisho wa siku huyu bwana akaniahidi huyu. Akasema kwamba huyu bwana akaniahidi, huyu akaniahidi huyu. Na hiyo clip ipo. Tena mniitia fande kabisa huko. Na hiyo clip ipo.
Hapana.
Akasema kwamba kama nitamdunda ataenda kutengeneza madishi Dar es Salaam, ananikabidhi 100,000. Baada ya ule mpira kuisha, huyu jamaa alichoropoka kama nguchiro, usimuona tena.
Hela yake kwa
Kama nilivyokuambia hawa jamaa kwanza wamenizunguka wanataka nibia. Naombeni muwe walinzi wangu.
walinzi wapo.
Wamenizunguka wanataka unibia. Huyu naye anaanza kuleta ahadi za pesa. Sijai kutoa ahadi za pesa mimi.
Sasa ngoja mimi nikwambie.
Ndio.
Kabla hujaja hapa aliweka ahadi.
Yes.
Hebu mwambie ile ahadi yako.
Bwana, kwanza huyu anaonekana akili kama mbili nati zimelegea.
Umeweka ahadi gani?
Kwanza ngoja nimchangamshe na ubongo, alafu nampa ahadi. Namchangamsha na ubongo kwanza.
Unamuua?
Naua. Sasa sikiliza, nimemwona ametaja wachezaji wawili hapa.
Ndio.
Nisikize bwana, usikimbie.
Ngoja kamtaja Faisali na Bangala. Sasa mimi siku ya leo nimekuja kumpa kazi Faisali. Na mdunda huyu kwamba Faisali nampa aenda katengeneze juisi kule au aendelee kuuza juisi, alafu huyo Bangala siku mbili hizi mseme mkamkuta yupo kwenye viwambaza vya watu anafunga madishi kule. Na mimi namhakikishia huyu hapa. Faisali nimemwahidi shilingi ngapi? Akinifunga Bwana sikiliza na kuahidi.
Mwambie asikie sasa hivi.
Ahadi hapa.
Naomba utoe ahadi yako ndio.
Tena wewe ndo utamchukulia hela Faisali.
Na nitakutafuta.
Bwana, nikiwa kama rais wa wote Tanzania, nimesimama na huyu shabiki wa Simba, lakini huyu shabiki wa watoto wa Mudi.
Ndio. Wa Azam bwana.
Na nimekwambia shabiki wa Azamu ni shabiki wa watoto wa Mudi. Watoto wa Mudi, no, Azamu hawana mashabiki. Huyu unapomwona.
Huyu shabiki wa Azam.
Kwanza naomba unitake radhi.
Sasa ngoja.
Kama utahitaji nisikize mzee wa Utopolo. Kama utahitaji kuendelea kuongea na mimi, naomba unitake radhi.
Sasa ngoja.
Azam FC tuna mashabiki wetu ambao tuko kwali.
Haya. Ngoja.
Mtake radhi.
Sisi hatuhusiani. Naomba unitake radhi, naomba ukiri hilo.
Mtake radhi.
Sasa ngoja.
Naomba kwanza ukiri tuendelee.
Ngoja. Namaliza. Wewe mwenyewe hujanipa 100,000 yangu ulinikimbia kama nguchiro hapa. Sasa sikiliza. Mimi nakuahidi. Ngoja.
Muahidi.
Sasa nakwenda kiushabiki. Nikiwa nimesimama hapa na shabiki wa Azamu ambaye mbele anaonekana Azamu, nyuma Simba. Sasa sikiliza.
No. Sikia, mimi upande naonekana bosi, upande naonekana mchezaji.
Akinifunga ngoja.
Unapoanza kusema mambo eleki na kushangaa.
Basi bosi wa juisi. Sasa okay, sikiliza. Sasa sikiliza. Yule mchezaji wetu mlomchukua, Faisal Salum Feitoto. Anacheza siku ya leo.
Yule mchezaji mkubwa hana hadhi ya kuchezea utopolo. Yaani yeye ashabikia utopolo. Utopolo.
Unajua ngoja.
Timu yako ni timu ya nini?
Mtoto ngoja.
Ni timu ya kukata mauno kati timu ya mpira. Timu yako ni ya kukata mauno, timu ya mpira.
Ngoja. Misimu iliyopita mlisema timu ya kucheza miuno na tukawachezesha miuno mkacheza wenyewe.
Naomba uniambie, unionyeshe uwanja.
Aliocheza miuno nani?
Naomba unionyeshe uwanja.
Ngoja, msimu
Kama timu yako ni timu ya mpira, naomba unionyeshe uwanja.
uwanja. Uwanja upo pale nani pale?
Wapi?
Njoo kaunda utaukuta.
Bwana Utopolo, tutatafuta baadaye.
Okay.
Sasa tena haja mchukulia Faisali.
Ugomvi wenu uishi. Atakuja mimi shahidi.
Sikiliza.
Shahidi mimi atakuja.